Pia kwenda hatua inayofuata na kwa madogo. Kwa hiyo naamini mwalimu ameona makosa yaliyofanyika katika mechi ya leo na kuweza kufanya marekebisho katika mechi inayokuja, lakini kiuhalisia ni kwamba matokeo sio mazuri, na lakini pia ukizingatia tumecheza na timu ngumu, sio timu ya kawaida kama ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo nadhani ni timu nzuri, ni timu ngumu na walifanya homework yao vizuri ya kuweza kuisoma Simba ni timu ya aina gani, na hicho ndio ambacho advantage wameipata. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa kile ambacho kimetokea leo, manake walimu watafanya mabadiliko na kuona jinsi gani tunaweza kushinda katika mechi zinazofuata na kwenda katika hatua inayofuata.
Kwa experience yako na mpira wa Afrika, ukiangalia kwa kile ambacho Simba alianza nacho bila mshambuliaji, ilikuwa ni sahihi?
Mimi nadhani kitu cha msingi ni kwamba walimu walifanya homework yao na wakaona plani ambayo wanakuja nao inaweza kusaidia timu, lakini bahati mbaya plani ilifeli katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaamua kufanya mabadiliko, lakini pamoja na mabadiliko hayo bado timu haikupata nafasi ya kupata goli. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema mpira ni mchezo wa bahati. Wamepata nafasi chache lakini wametumia na wamepata goli, lakini Simba imetengeneza nafasi nyingi lakini haikupata goli. Kwa hiyo wakati mwingine ndio mpira jinsi ulivyo, na wakati mwingine inabidi tukubali matokeo ingawaje tunakuwa hatuyapendi.
Petro alionekana kama ni mpinzani fulani hivi mgumu lakini mwepesi kwa namna ambavyo watu wanamtazama, lakini ukiangalia jinsi ambavyo ameperform leo na kundi jinsi lilivyo jana, ES Tunis ametoka sare dhidi ya Stade Malien, unaiona na wapi nafasi ya Simba kwenye kundi?
Mimi nadhani pamoja na ushindi huu lakini bado group liko wazi, sababu tunaangalia timu zingine zina pointi moja moja, ingawaje Simba haina point. Kwa hiyo mwenye ambaye yuko juu ana point 3 na chochote kinawezekana. Tumeona leo Simba imefungwa nyumbani, lakini jana tumeona Experience imetoka sare nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia group ilivyokaa, manake mtu yote ana nafasi bado. Kwa hiyo nadhani tutakapomaliza mechi tatu za kwanza, manake kila timu itajua iko kwenye position gani.
Neo Maema yuko chini au kwa sababu South Africa. Neo Maema yuko chini leo, kila mtu ameona.
Ukiachana na swala la nyie kupoteza tu kwa goli moja, kitu gani kingine ambacho hakijapendeza kwenye mchezo?
Ukiondoa leo hiyo kupoteza, kitu kingine ambacho mimi hakijanipendeza naweza kusema upangaji tu wa kikosi, hamna kitu kingine. Selection tu ya mwalimu. Yaani mwalimu sisi ndo anatuvuruga. Kuanzia first half, na hii sio mechi hii dada. Yaani ukifuatilia mwandishi sio mechi hii. Sisi tumecheza na wale JKT wale kule wapi kule. Meja Isamuhyo, Jonathan Sowah kaanza nje. Mpira sio kama karata, mchezo wa hadharani kila mtu anaona. Hakuna timu nchi hii ya kumweka Soa nje. Sio kweli. Yaani hiyo haiwezekani, sio kweli. Kwa hiyo mwalimu katukosea.
Licha ya kwamba hajaanza na mastreka, lakini nafasi tumeona timu inatengeneza, lakini bado inashindwa kupata goli.
Ndio hivyo nafasi za mastreka zile. Yaani zile nafasi wanazokosa akina Moise Abrahamu inabidi watu wenye kazi zao. Wewe pale Soa anaweza kukosa ile. Selemani Mwalimu anaweza kukosa ile. Hawezi kukosa nafasi kama zile. Shida kwamba mwalimu anajikaba mwenyewe, watu wenye kazi zao na waweka nje, anaanza na watu ambao tofauti na position zao. Leo ndo kafanya maajabu kabisa leo mwalimu. Wewe unaenda kumweka huo namba 6.
Hatuwezi kuongea chochote kikubwa. Mashabiki wa Simba wanafurahi walichokipata, sababu ndo tunabidi tufurahi. Kwa sababu gani? Ndo matokeo yaliyotokea. Maana mimi kama mzee wa ungo nikisema niongee, ndo yale tunakuja kuonekana sisi wabaya, mashabiki tunaongelea viongozi vibaya, lakini kwenye ukweli lazima tuongee ukweli.
Mimi nataka kusikia huo ukweli ambao wewe unataka uzungumze. Inawezekana ni katika kujenga klabu yako ama katika kufanya mambo yakawa mazuri, mzee wangu.
Kwenye ukweli nitaongea mimi, maana yake ninachohitaji kusema kama mzee wa ungo, ujue unapoenda kama kwenye benchi pale kuna kocha mkuu na kuna meneja, sijui umeelewa? Maana yake hawa watu vyo viwili vitu vilivyopewa, hatujui nani mwenye maamuzi ya kuingiza wachezaji ndani kati ya kocha mkuu na meneja, sijui umeelewa? Mimi ninachokuwa nasema ukweli, viongozi wetu tukisema wanatuona sisi tunakuwa tunanongwa, tunaongelea vibaya, sijui umeelewa? Lakini viongozi wetu wanatuumiza sisi. Leo mimi mzee wa ungo natumia gharama nyingi kuja kwenye mechi kama ya leo. VIPB 20,000 ndio imepungua sasa hivi, kweli si kweli? Sijala asubuhi mpaka sasa hivi labda tufanye nimekula kwa bei ya chini 10,000. Ukijumlisha na 20,000 shilingi ngapi? Hizi nguo nimeshonesha zaidi ya 150,000. Umeelewa? Maana ni zaidi ya jezi ambayo wanazouza Simba. Umeelewa? Leo Simba haijulikani nani kocha nani, meneja nani, sijui umeelewa? Na hatujui nani mwenye maamuzi ya kufanyaje, ya kutoa wachezaji pale kati. Umeelewa? Leo utaangalia timu inacheza bila striker. Sijui umeelewa blaza? Timu inacheza bila nini? Bila striker.
Ukianzia hapo hapo kwenye timu kucheza bila striker, unaamini ni swala ambalo linapaswa kufanywa na viongozi ama kocha na benchi la ufundi?
Sasa mimi nikikuuliza swali, Linabidi lifanywe na benchi la ufundi. Wewe niambie nani anapasa kufanya maamuzi pale katika benchi la ufundi wewe?
Pale mna kocha mkuu ambaye anasimama kama Suleiman Matola pamoja na meneja mkuu ambaye ni Dimitar Pantev.
Nimekuuliza wewe swali, kati ya Pantev na Matola nani mwenye mamlaka ya kutoa pale mchezaji au ya kuweka kikosi nani?
Kwa mujibu wa Ahmed na watu viongozi baadhi walisema kwamba na meneja mkuu ndio mwenye majukumu yote kwenye benchi la ufundi.
Sio kweli blaza. Unapoambiwa kocha, kocha maana yake ndo yeye anajua wachezaji. Umeelewa? Maana meneja ni msimamizi, kweli si kweli? Umeelewa? Leo Pantev maana yake kauliwa nguvu. Ukienda kisheria kuna mtendaji na kuna mwenyekiti, lakini mwenyekiti ana cheo kikubwa, lakini utendaji anafanya nani? Mtendaji, sijui umeelewa? Pantev ni meneja, maana yake ni msimamizi, lakini mwenye maamuzi ya kuingiza wachezaji ni Matola. Umeelewa? Pale tumechezewa akili mashabiki wa nani? Wa Simba. Umeelewa? Lakini unapotaka kuongea ukweli, ndio pale unapoambiwa Simba mashabiki wake tunaongea ukweli. Sijui umeelewa? Mimi brother silipiwi kiingilio na mtu yoyote katika mechi hizi. Nakupa hiyo. Silipiwi kiingilio na mtu yoyote katika mechi hizi. Viongozi wetu wanayumba.
Basi mimi nikushukuru.
Nisikilize sasa. Usitake kusema umetaka kuyajua ya kweli. Kikubwa mashabiki wa Simba tunahitaji haki zetu, tunahitaji stahiki zetu za kuwa wanachama hai. Hichi ndio ambacho kinaweza kikasaidia Simba viongozi wakawaheshimu wanachama. Lakini bila kupewa kadi na kusimamia kama wanachama, Simba blaza, mashabiki tutabaki kwa mashabiki, hatutokuwa na thamani yoyote katika klabu. Lakini tukipewa kadi, mimi na hakika viongozi watatuthamini sisi mashabiki wao. Tunachohitaji ni kadi za wanachama.
Basi nikushukuru. Kwa nini unaumia?
Naumia kwa sababu ni timu yangu, naipenda, naipambania. Kama hivi nimekuja, nimetoa hela yangu kuja kuisupport timu yangu. Kwa hiyo kinapotokea kitu kama hichi, kama hivyo kufungwa, mtu lazima aumie, si unajua?
Watu wanasema mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kutoa sare. Simba leo mmefungwa. Hii ina akisi nini kuelekea katika mechi zilizobakia za hatua hii ya makundi ya CAF Champions League?
Labda huko mbele Mungu anaweza kutujalia, inshallah tutafanya vizuri kwa sababu bado game zinaendelea. Kwa hiyo tusiwavunje moyo wachezaji wetu. Naamini huko mbele tutafanya vizuri zaidi, ila kocha tunaomba atupangie kikosi kizuri. Nimemaliza.
Kocha,
Afanye kitu sahihi, apange wachezaji wazuri. Kama pale tulikuwa tunahitaji striker, yani mchezo ulivyokuwa unaanza ilitakiwa apange striker wazuri ili tufanye vizuri zaidi kipindi cha kwanza.
Ndio ukarushwe, lakini hakuna mchezaji wa kuforce kwenda kuchukua mpira akimbilie aje aanzishe mpira. Wana delay wachezaji. Sio timu hii jamani. Yaani mjomba inauma, mimi nakwambia ukweli. Tunanunua hizi jezi tunatoa hela zetu sisi. Tunanunua tiketi ni hela zetu. Si hatuingii bure humu ujue. Sio kama Utopolo sijui Yanga wale. Sisi tunalipa tiketi. Tunanunua jezi kwa hela zetu. Inauma mjomba. Simba na afu kinachoumiza zaidi wenzetu wamekuja kushinda. Haiwezi yaani hoya mjomba inauma.
Pole na
Wameshinda nyumbani. Sisi tunakuja kupoteza sijui hapa kwa Mkapa. Sifa tayari ishaondoka. Hao walikuwa nakufa. Wewe unamlaumu Morris kakosa goli. Morris itokee tu afunge goli.
Panzu.
Sio unanielewa? Yaani licha yani nakwambia bro, hao wote itokee tu. Kuna mastreka asilia. Wala wakimlaumu Dube anakosa. Yaani huo uhalali wao wanamlaumu. Sio unanielewa? Dube yule striker kabisa. Wewe unamweka Soa nje, unamweka mwalimu nje. Sio unanielewa? Huyo mtu Mukwala nje. Unategemea nini wewe? Nani afunge sasa kule mbele? Afu unasema tatu sijui maeleni. I say wawapake mapiko wengine basi makocha wa hapa Bongo akina nani ajulio wampake mapiko ampe timu. Anashinda hapa mechi hapa.
Kwa timu apewe Julio.
Kama kocha kweli ni matatu na maeleni wapakwe wa Bongo, yani wana uwezo kuliko yule. Wengi wapo hapo. Yaani wakipakwa mapiko wakawekwa na maeleni wapo wengi.
Yaani timu ilikuwa haikimbii, si umeelewa? Kwa utamlaumu kocha?
Wengine wanasema kwamba kikosi kilichoanza ndio kimekuwa tatizo, na mwanzo tumeona mmepata nafasi nyingi mmeshindwa kuzitumia. Unahisi kipi kifanyike kuelekea kwenye mechi zijazo ili muweze kuperform vizuri?
Wewe niambie mchezaji gani kwa kikosi kilichoanza labda useme labda ana kiwango kidogo. Mimi labda naweza nikawalaumu kwa sehemu moja tu, kwa Chasami peke yake, si umeelewa? Chasami hajacheza mchezo wowote wa ligi Hata wa kimashindano, simeelewa, msimu huu ilikuwa haina haja ya kumchezesha kwa Chasambi peke yake. Lakini ukiniambia kwa ujumla timu wenyewe tumeshindwa kutumia nafasi. Sasa tutamlaumu mwalimu? Wachezaji wenyewe ndio wameshindwa kutumia nafasi. Walikuwa wanacheza kama sio labda ligi ya mabingwa, walikuwa wanacheza kama Ndondo Cup, sijui sielewi. Elewa. Sasa utamlaumu kocha kwa kosa gani?
Saizi tayari mko chini kwenye kundi, ndio mnashikilia mkia pale mpaka saizi. Unahisi kipi kikifanyika kinaweza kuwasaidia nyinyi kutoka pale na mkaenda kufuzu?
Bado michezo mitano. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tukijirekebisha tutaweza kufikia kule kwenye matarajio yetu ya kwenda robo finali.
Marekebisho yapi yafanyike?
Marekebisho ni wao wachezaji wenyewe uwanjani kuyarekebisha, simeelewa. Sio kila mtu sikaona mpira, mwalimu sikaona, ile akarekebishe kwamba wachezaji wacheze kweli, wapambane kweli kwa sababu ya timu. Wasicheze kwa sababu yao kwa kutaka kutufurahisha. Watu kutufurahisha kwetu sisi ni wao kwenda kufunga magoli. Simeelewa. Sio kupiga piga chenga, kupiga mikasi, haitusaidii chochote. Sio tutakawafunge magoli. Ndio hicho yani.
Watani wenu jana wameshinda, nyinyi leo mmepoteza.